Welcome back, na kama kawaida yetu every Sunday hapa Fashionista tunakuwa tuna 30 minutes ya interview, na leo bwana tuko na mwanadada, yeye ni beauty queen, recently amekuwa crowned, lakini pia ni actress, amekuwa akifanya vizuri sana Tanzania kwenye tamthilia na movie, lakini pia ni new face kwenye Africa because she's also doing it international. So yes, tuko na Prisca Lyimo. Prisca Lyimo, karibu sana. She's Miss Cosmo Tanzania, amecrowniwa last weekend guys. So congratulations sana.
Thank you so much.
Karibu sana hapa Fashionista.
Asante. Asante sana.
So Prisca, most of people tunakujua kama beauty queen ambaye umekuwa ukishiriki toka 2020 Miss Tanzania third runner up, and then sasa hivi umevaa crown ya Miss Cosmo Tanzania, lakini tunakujua pia kama mwigizaji. Unahisi sasa hivi mtu akitaja Prisca Lyimo anatamani ajulikane kama nani? Pageant queen au actress?
I want to be both. I don't want to be categorized kwenye sehemu moja.
Okay.
Na ndio maana mimi niko hapa kuwakumbusha vijana, kuwakumbusha wanawake, especially wadada wadogo, kwamba hatutaki kukategoriziwa kwenye sehemu moja. Unaweza ukawa vitu vyote na ukavifanya vyote perfect. Unaweza ukawa mwigizaji, unaweza ukawa influencer na muda huo ukawa beauty queen. Kwa hiyo mimi nataka nionyeshe vijana ambao wanakuja wananiangalia kwamba usifanye tu kitu kimoja, kwamba mimi ni mwigizaji then I should stick with this. Tunatakiwa tuwe average at a multi-purpose things, kwa sababu dunia sasa hivi inabadilika. You never know wapi ambapo unaweza ukafit better. So ukiwa unaweza ukawa una kila kitu sehemu tofauti tofauti, unaweza ukachange, unaweza ukaadapt. And that's what I want to teach young girls. Yes.
Okay, so at this moment umekuwa crown Miss Cosmo Tanzania. Kwanza tungependa uwaelekeze wa Tanzania Miss Cosmo ni nini, kwa mtu ambaye labda kwa ufupi tu haelewi Miss Cosmo ina stand for what, because tumeona Miss Grand ametoa mataji 9. Yes, 10.
10.
Yeah, okay, 10, which is really nice.
Yes. Yes.
So mojawapo ni Miss Cosmo. Miss Cosmo ni nini?
So, Watanzania wengi hawaelewi mambo ya beauty pageant. Nataka niweke kwa mfano ambao watu wengi wataweza kuuelewa. So ni kama tunavyoangalia mpira wa miguu. You understand? Mpira wa miguu unakuta kuna FIFA World Cup, sijui kuna UEFA League, La Liga, yani ziko nyingi nyingi, unanielewa?
La Liga.
Hizo ni kutoa fursa kwa wachezaji mpira kuweza kupata makombe tofauti tofauti, wasistick na kombe moja.
Yes. Yeah.
And that's how it is hata kwenye beauty pageant, kwamba kuna makombe tofauti tofauti. Kuna hiyo Miss World inajulikana, kuna Miss Universe, kuna nini, kuna Miss Grand na kuna Miss Cosmo.
Yeah. Yeah. Yeah.
So Miss Cosmo hii ni beauty pageant ambayo imeanzishwa recently, imeanzishwa 2023 na 2024 ndio imeanza rasmi.
Yeah.
Kwa huu ni msimu wake wa tatu.
Yeah.
Kwa it's a modern beauty pageant ambayo yenyewe inahusika na beauty, inahusika na impact na diversity.
Yes.
So tukiongelea uzuri, hatuongelei tu uzuri wa physical, wanahitaji pia impactful beauty queen ambaye anatumia social media kuelezea, kusaidia jamii yake.
Yeah. Yeah.
So you need to have a project kwenda kwenye hii Miss Cosmo. Ukiachana na hivyo, anaangalia culture diversity kwa sababu tunakutana mataifa karibia 90.
Yeah.
Kwa kila mtu anatoka kwenye culture yake. Kwa ukifika pale unaenda kuitambulisha culture ya nchi yako. So hiyo ndo Miss Cosmo inaangalia sana sana.
Okay.
Yes.
So as an actress, uigizaji umekusaidiaje kwenye hii awamu yako ya pili kurudi hadi ukashinda kuwa Miss Cosmo, kuwa na ile confidence stage? Because tunajua uigizaji lazima ukae action camera, huko nyuma kuna watu wengi, production team ni kubwa.
Yes. Yes. Yes.
Imekusaidiaje wewe kurudi sasa hivi na kupanda stage na kufeel ile comfortable na confidence ambayo umeipata?
Kiukweli imenisaidia kwenye sehemu mbili. Namba moja ni hiyo kukaa kwenye kamera.
Yeah.
Unajua kamera ni wanakaa watu wengi nje ya kamera.
Yeah.
Watu wanahisi ni sisi tu ambao tunaigiza, lakini kuna watu karibia hata more than 20 people behind the camera.
Wengi sana, yeah.
Kwa hiyo inakufanya wewe uwe confident kwa kitu unachokifanya.
Yeah.
Lakini tu the difference ya uigizaji na Miss ni kwamba mimi siangalii kamera, lakini kwenye uigizaji lazima niangalie, kwenye Miss lazima niangalie kamera.
Unaangalia. Yeah.
Ukiachana na hivyo, kingine ambacho imenisaidia ni kupata fans wa real fans.
Yeah.
Kwenye Miss ambao nilikuwa nashiriki mpaka nimekuja kushinda Miss Cosmo, nimepata wale fans real. Na wanatokea wapi?
Yeah.
Wametokea kwenye uigizaji.
Okay.
Wamekupenda kwenye character tofauti tofauti. Kwa kiukweli ilinisaidia kwamba mtu anakuja pale, huyu si ni Zendaya, huyu si ni Maya, huyu si ni Prisca.
Yes. Oh yes.
You know, watu wanakujua kwenye angle tofauti tofauti.
Tofauti.
So hii imenisaidia kuonyesha kwamba apart from uigizaji kuna angle nyingine pia nipo ambao nataka nyinyi mashabiki zangu mnifuatilie, na nikaweza kuwapata na nikawakusanya.
Yeah.
Kwa hiyo ni kitu ambacho kimenisaidia sana, to be honest, kujulikana zaidi, watu kuona okay, kumbe hata mwigizaji anaweza akawa Miss.
Yes. Anaweza kuingia huko ya.
So yeah.
So kwenye tunarudi kwenye hilo swali tunageuza.
Okay.
Kwenye pageant pia imechangiaje kwenye kusaidia wewe kwenye uigizaji? Kwa sababu tunajua pia umesema una fan base wako wengi ambao pia wametokea uigizaji wameenda kwenye masuala ya urembo. Na je, urembo umechangiaje kwenye hiki kipindi toka ukiwa unashiriki? Toka umeanza kujiannounce unataka kushiriki mpaka sasa, imechangiaje kwenye safari yako ya uigizaji?
Kiukweli sio uigizaji tu peke yake, hadi uinfluencer. Namba moja, imeniongezea platform kubwa sana, a lot of followers waliweza kunifollow. Na ukipata followers wengi, the more the engagement, the more the money it is.
The more, yes.
So kampuni nyingi zilinitafuta kwa ajili ya kufanya kazi na mimi. Ukiachana na hivyo, nimesha shoot karibia demo kama 4. So mwakani to be back to back.
Yeah, so, okay. Yeah, okay.
Na movie nyingi ambazo nimeigiza zinaongelea mambo ya umisi. So I think watu walikuwa na story lakini walikuwa hawana muigizaji ambaye ni misi, ambaye ni kijana. Wapo ambao ni wakubwa lakini kijana ambaye ni misi walikuwa hawajampata ambaye ni mwigizaji. So tumeigiza movie nyingi ambazo zinakuja lakini zinaigiza kwenye mambo ya umisi. Walikuwa wanataka mtu ambaye anatembea kwenye stage.
Okay.
So huo umisi umenisaidia mimi.
Okay. Yep.
Okay, huyu ni misi kumbe na ni mwigizaji, so ana fit kwenye ile role. Kwa hiyo nimecheza kama movie mbili ambazo zinakuja kwenye mambo ya umisi.
Okay, hongera sana.
Yes, asante.